Huu ni muhtasari wa Nususi ya Mambo.
Ujambo msikilizaji, ikiwa imetimia saa 5 asubuhi majira ya Afrika Mashariki, na karibu kwenye Nususi ya Mambo kimuktasari hadi tamati. Jina langu ni Otieno Kevin. Tukianzia na taarifa za humu nchini ni kuwa Wakenya wakiadhimisha siku ya Sabasaba, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametoa wito wa kudumisha amani kabla ya maandamano yaliyopangwa. Akizungumza haya katika kaunti ya Meru, waziri huyo alielezea wasiwasi kuhusu mwelekeo wa ghasia za hivi karibuni ambapo biashara na mali za umma vimeripotiwa kuchoma moto. Aidha, amewarai maafisa wa polisi kuzingatia weledi wao katika kuhakikisha maadhimisho ya amani. Siku ya Sabasaba huadhimishwa kila Julai 7 ikiwa ni kumbukumbu ya maandamano ya kitaifa yaliyofanyika mwaka 1990 ambapo Wakenya walimiminika mitaani kudai uchaguzi huru na mfumo wa vyama vingi nchini. Tukisalia na taarifa hizo hizo za maafisa usalama ni kuwa polisi mmoja bandia anaswa na maafisa ujasusi kutoka kituo cha kaunti ndogo ya Kirinyaga Mashariki aliyemiliki magwanda rasmi ya polisi. Taarifa hiyo iliyodakuliwa na wakazi mtaani Makongeni mjini Thika uliona Newton Wachira Waweru kukamatwa kisha kuhojiwa na baadaye kupeleka maafisa hao hadi nyumbani kwake ambapo msako ulifanywa na kupelekea kupatikana kwa suruali mbili za polisi, viatu, bunduki bandia miongoni mwa vifaa vingine vinavyotumiwa na maafisa wa idara ya usalama. Mshukiwa huyo amewekwa korokoroni akisubiriwa kufikishwa mahakamani. Kwingineko, Rais William Ruto azidi kuitetea hatua yake ya kujenga kanisa jipya katika ikulu ya Nairobi, akisema kanisa hilo limekuwepo kwa zaidi ya karne moja. Amesema haya katika maadhimisho ya miaka 35 ya dayosisi ya Embu ya kanisa la ACK na kuelezea kwamba kanisa hilo lilikuwa limeanza kuchakaa na lingeweza kuporomoka muda wowote ule. Aidha, amesisitiza kuwa jengo hilo litakapokamilika litahudumia wafanyikazi wa ikulu wapatao 300 ambao wamekuwa wakitumia jengo hilo tangu zamani. Rais pia amekanusha gharama ya ujenzi wa kanisa hilo ambayo imekuwa ikitangazwa visivyo, akisema gharama halisi ni ndogo zaidi ya hiyo. Wakati huo huo, viongozi wa kidini pia wamejitokeza kuunga mkono ujenzi huo, wakisema ni hatua inayofaa. Tukiingia kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa idadi ya watu waliopoteza maisha kufuatia mafuriko makubwa yaliyokumba maeneo ya kati mwa jimbo la Texas nchini Marekani sasa imefikia watu 78 wakiwemo watoto 28. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa jimbo hilo wakati juhudi za uokoaji bado zikiwa zinaendelea. Akizungumza na waandishi wa habari, gavana wa jimbo hilo Bwana Greg Abbott ametangaza rasmi hali hiyo kama maafa, akilitaja tukio hilo janga lisilo la kawaida. Mafuriko hayo yalitokea baada ya kukatika kwa kingo za mto Guadalupe baada ya mvua kubwa kunyesha katika jimbo hilo usiku wa Ijumaa iliyopita. Wakati hayo yakiendelea, rais wa Marekani Donald Trump amesema huenda akalitembelea eneo hilo lililokumbwa na maafa siku ya Ijumaa wiki hii. Naam, hadi hapo msikilizaji, tumefikia ukingo wa Nususi ya Mambo kimuktasari. Nimekuwa msomaji wako Otieno Kevin. Kwa haya na mengine zaidi, endelea kutegea ECN Radio.
Hayo ndiyo tuliyokuandalia kutoka kwenye chumba chetu cha habari.